Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kutazama kubwa ambalo limechukua nafasi kwenye michezo nchini Tanzania, na kubwa zaidi kwa hivi sasa ni kuhusiana na safari ya Young Africans kuanza rasmi ya kutafuta robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kucheza mechi yao ya kwanza dhidi ya CR Belouizdad kutokea pale nchini Algeria. Dakika 90 zikitamatika kwa Young Africans kuambulia kichapo cha bao 3-0 licha ya kuongoza katika kila eneo kwenye takwimu. Sasa mara baada ya mtanange huo kutamatika, mchambuzi wa soka nchini Tanzania anaitwa Wilson Oruma, mzee wa Jambia, rais wa Wapanda Bayanka, yeye binafsi amekuja na kuweka mambo ambayo amejifunza kwenye mechi dhidi ya kati ya Young Africans akikutana na CR Belouizdad. Sasa anasema nilichojifunza Young Africa na Belouizdad, namba 1, it was a special African night pale Stade du 5 Juillet. Unapenda wale watu namna ambavyo wanashangilia mwanzo mwisho. Vitochi kama kawaida vilihusika, timu yao kama Yanga Africa wamehusika kwenye harakati za uhuru nchini Algeria. Labda watapata treatment kama hii, Lupaso satisfied customer. Namba 2, Master Marcos Paqueta amemrudisha shule Miguel Gamondi. Ni mechi ambayo kila kocha alikuwa mkweli kwenye idea zake. Marcos alitamani sana space counter attacks, wakati Miguel Angel Gamondi alitamani mpira. Young Africans wakafungwa na mpira wao possession 52-48 baada ya dakika 90. Young Africans wamefundishwa kwa njia ndefu miaka 25 bila group stage ya CAF Champions League, kilomita 6118 Dar es Salaam to Algiers. Young Africans wamechukua 3-0 nzuri tu, hazina shida kabisa. Yaani Belouizdad walimaliza pakti bila shida yoyote. Kuna shirikisho halafu kuna group stage ya CAF Champions League. Baada ya Djigui Diarra, Young Africans watafute golikipa. Diarra anatafsiri utulivu kwenye kikosi cha Yanga Africa, wakijenga mashambulizi kwa utulivu wa pasi na kuanzia nyuma. Metacha Mnata alikuwa anapiga sana mbele na kuifanya mechi mara nyingi iwe ya kugombea mipira na kuzalisha counter attacks nyingi. Utulivu wa Diarra na mpira pia huwa unaalika pressure, hivyo kufungua nafasi. Anasema kwamba Miguel Gamondi alikuwa sahihi akisema anahitaji mshambuliaji. Mechi pekee ya msimu huu ambayo Yanga Africa wametoka bila kufunga bao. Hizi ni aina ya mechi ambazo anamhitaji Fiston Kalala Mayele. Wako nyakati ambazo kina Aziz Ki, Max Nzengeli na Pacome Zouzoua wanakuwa na siku mbaya ofisini. Clement Mzize na Kennedy Musonda hawatoshi. CR Belouizdad walifanya homework yao vizuri sana, wameadhibu kwenye kila udhaifu wa Young Africans msimu huu. Kuna bao limetokana na set pieces kama kawaida na kuna bao limefungwa kwenye counter attack. Unaposhambulia na fullbacks zote mbili, tegemea timu kama hizi za kaskazini watakupiga tu. Note, jina la hii pakti wanaoifungua CR Belouizdad leo ni Love Rider au Dume. Next ni Al Ahly. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you that. Thalatha bin sufuri. Haya bwana Wilson Oruma, sasa unasema thalatha tena kwamba kuna mtu atachezea nyingi tena eh? Ama unasemaje? Lakini ndio hivyo, mzee wa Jambia yeye anaamini Yanga wakikutana na Ahly watapigwa tena. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na ubora wa kikosi cha Young Africans na namna ambavyo umeshuhudia mechi dhidi ya CR Belouizdad? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, mimi nitasoma ujumbe wako na naamini mambo yatakuwa murwa kabisa. Young Africans wanatarajia kurejea nchini Tanzania tarehe 26 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili.
Tayari kwa ajili ya maandalizi ya mechi dhidi ya Ahly ambayo inakuja kupigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Tanzania.